Asalamu alaikum. Mheshimiwa mwenyekiti wa kongamano letu hili, wazee wangu Mheshimiwa Hassan Nassor Moyo na Sheikh Salim Said Rashid, wanajopo wengine wote waliozungumza hapa na Wazanzibari wenzangu. Nilikuwa najiuliza sasa limebakia la kusema, kwa sababu naona yote yamemalizwa. Lakini baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia fursa hii, kwanza mimi nikupongezeni nyote ambao mmeitikia wito wetu mkaja leo hapa. Kuja kwenu ni salamu tosha kwamba yoyote anayejidanganya kwamba atawaondosha Wazanzibari katika mstari ataondoka yeye. Katika baadhi ya nchi za wenzetu, unachokiona hapa ndio kile ambacho wenyewe wanakiita a rainbow nation. Rainbow au kwa Kiswahili tumezoea kuita upinde ule unaotoka katika wakati wa mvua, unachanganya rangi tofauti. Na katika nchi kama zetu Zanzibar, nchi za mchanganyiko, jamii yake ni kama vile rainbow. Na leo rainbow inaonekana hapa katika ukumbi huu. Pili, nataka nimpongeze mzee wetu, mwenyekiti wetu wa kamati ya maridhiano, Mzee Hassan Nassor Moyo, kwamba yeye ndo alokuja kwa kutumia hikma zake na busara zake Mwenyezi Mungu alomjalia, akapendekeza wazo la kufanya kitu tulichokifanya leo hapa. Walisema waliotangulia, nafikiri alisema Sheikh Mselem kwamba siku ya leo ni siku ya kihistoria, na ni siku ya kihistoria kweli, si kwa sababu hatujawahi kukusanyika namna hii, lakini kwa sababu hapa katikati palifanyika majaribio mengi ya kutaka kutuparaganya na kutugawanya sote ambao lengo letu ni moja. Sasa leo hatua iliyochukuliwa na kamati ya maridhiano chini ya uongozi wa Mzee Moyo imetupa fursa ya kuwakatisha tamaa milele kwamba Wazanzibari hawatogawanyika tena. Tunawakatisha tamaa wote wasiotakia kheri na mema Zanzibar yetu. Kwa hivyo mimi nakupongeza sana Mzee Moyo, Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu, akupe siha kamili, usimame mpaka siku ya kwenda New York kuipandisha bendera ya Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Siku hiyo ikiwa serikali itakuwa haina ticket, naamini Wazanzibari tutakuchangia ticket uende New York kwa niaba yetu. Baada ya kusema hayo, naomba mwenyekiti uniruhusu jukwaa lako nitumie kwa kitu kidogo ambacho si lengo la kongamano letu, lakini kuna kitu nimekifanya jana kimewatia wahaka baadhi ya watu. Naomba nitumie fursa hii kuwaweka sawa Wazanzibari wote, na sasa si wanakafu, Wazanzibari wote, kwamba katika historia yangu sijawahi kuchukua na sitochukua uamuzi wowote utaokwenda kinyume na maslahi ya Zanzibar. Lakini mwenzangu kajilabu hapa kwa chama chake, Mheshimiwa Mansur kakangu, na nimewacha jilabu na changu, na vile vile sitochukua maamuzi yoyote kwa kwenda kinyume na maslahi ya CUF. Kwa sababu gani? Mimi naamini maslahi ya CUF haijawahi kugongana na maslahi ya Zanzibar tangu kuundwa kwake. Tulichokifanya jana ni katika kujipanga ili kutoa nguvu kubwa zaidi katika hizo harakati ambazo kwa sasa ni muhimu zaidi katika kuamua hatima ya nchi yetu. Nadhani kwa hilo niache hapo, nitapata fursa nyingine kwenye majukwaa yetu. Lakini nirudi katika mjadala wetu. Nimesema mengi, yamesema, sitaki kuyakariri. Nataka kwanza, ili nisipoteze muda, niyathibitishe yote yale ambayo mjumbe wa Baraza la Wawakilishi mwenzangu Mheshimiwa Mansur Yusuf Himid kayasema hapa, kwamba vile alivyosema yeye ndiyo vision, ndiyo dira ya Jamhuri ya Watu wa Zanzibar tunataka kuileta.
Kwamba ndani yake tuwe na uhuru na usawa, tuwe na umoja na ukweli, tuwe na uvumilivu, tuwe na demokrasi, tuwe na haki za binadamu. Lakini baada ya yote hayo yatakuwa haina maana ikiwa hatukuleta maisha yenye neema kwa Wazanzibari na kila anayetaka kuja kuishi Zanzibar usalama usalama. Kwa hivyo hatutaki tofauti zozote zijikite. Hivyo ndivyo Zanzibar ilivyokuwa na ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyoendelea kuwa. Kama kuna mtu yeyote atakuja kufanya vitendo hapa ati vya kuvuruga nyumba za ibada za watu wengine ili kuwatia ile mbaya Wazanzibari, atarudi navyo mwenyewe kama alivyoondoka navyo juzi. Wazanzibari watabakia na heshima yao. Sasa tumesema theme au maudhui ya kongamano letu ni kukumbuka miaka mitatu ya juhudi zilizozaa maridhiano. Kaeleza Mheshimiwa Mansur, sina haja ya kurejea. Mimi nataka kusema kitu kimoja tu kwamba maridhiano haya yaliasisiwa na viongozi wetu wawili wakisaidiwa na kamati ya maridhiano chini ya Mzee Moi. Lakini haya si maridhiano ya rais mstaafu Mheshimiwa Amani Karume wala katibu mkuu wa CUF Maalim Seif, wala si maridhiano ya kamati hii, kwa sababu nyinyi Wazanzibari baada ya kukuombeni mliapa ridhaa kwa 66%, theluthi mbili ya wapiga kura wakayathibitisha katika kura ya maoni. Kwa hivyo kama kuna watu wanakaa kwenye kiringe huko wanajidanganya kwamba wafanye vitimbi ili kuvuruga swala hili, watavurugika wao, maridhiano watayaacha pale pale. Wazanzibari wametambua kwamba umoja wetu ndio nguvu yetu na kwamba hatuwezi kuyafikia hata siku moja tunayotaka ikiwa tumegawanyika. Kwa hivyo njama zozote za vitimbakwili kutaka kutugawa wataondoka nazo. Na mimi nataka kusema kwamba Sheikh Salim Rashid kasema vizuri sana, kwamba Zanzibar tunayoitaka ni yenye mamlaka kamili kitaifa na kimataifa. Maana yake nini? Tunataka Zanzibar iwe na rais wake anayeingia Umoja wa Mataifa akahutubia kama rais wa dola nyingine yoyote iliyokuwa huru. Tunataka Zanzibar iwe kiti chake Umoja wa Mataifa, ndo maana yake. Tunataka Zanzibar ambayo ina benki kuu yake na sarafu yake kusarifu uchumi wake. Tunataka Zanzibar ina wizara yake ya mambo ya nje, wizara ya ulinzi, wizara ya mambo ya ndani. Zanzibar itakayoamua hatima yake katika masuala ya mitihani, masuala ya viwanda, masuala ya kiuchumi na yote mengine. Halafu kama zinavyofanya nchi huru zote duniani, huwezi, sisi ni kisiwa kwa maumbile, lakini hatuwezi kuishi kama kisiwa kwa maana ya kujitenga na watu wengine. Tunataka ujirani mwema. Kwa hivyo ndio maana nazungumzia ujirani mwema wetu utafungwa chini ya muungano wa mkataba na Jamhuri ya Tanganyika na mwingine yeyote anayetaka kuishi kwa salama na amani na kuheshimu mipaka na mamlaka ya Zanzibar na Wazanzibari. Kwa hivyo nikisema hivi nasema nini? Hatutangazi vita ya Tanganyika sisi, wala hatuna ugomvi na Tanganyika. Tunachotaka ni kuheshimiana, kila nchi ibaki na mipaka yake na mamlaka yake na rasilimali zake kuwanufaisha watu wake, halafu tutashirikiana kama wanavyoshirikiana wengine. Ndivyo ilivyo muungano wa Ulaya, Umoja wa Ulaya, kila nchi na mamlaka yake na mipaka yake, ana pasipoti yake na kila kitu chake, halafu anashirikiana. Ndivyo ilivyo hata kwa Afrika Mashariki. Kwa nini katika dunia hii iwe kioja kwa huu tu muungano huu ambao ni wa mkubwa kumkandamiza na kumnyonya mwingine? Hatuwezi kuukubali tena Zanzibar. Sasa kuna watu wanaona hilo ni kosa kwa sababu tu wanadhani wao wanawaridhisha mabwana ili wapewe vyeo zaidi kuliko walivyokuwa navyo. Tukisema hivi wanatafsiri vingine. Tukikuita balozi wa Tanganyika mkazi nchini Zanzibar, nasema tukikuita mtu balozi mkazi wa Tanganyika nchini Zanzibar, hatuzungumzi asili yako. Naweza kuwa mimi balozi mkazi wa Tanganyika ikiwa nitasimamia maslahi ya Zanzibar, nasimamia maslahi ya Tanganyika ndani ya Zanzibar, mimi naweza kuwa. Kwa hivyo hatuzungumzi asili ya mtu. Na kama hutaki kuitwa hivyo, simama na Wazanzibari wenzako udai mamlaka kamili ya Zanzibar. Nimalizie la mwisho mwenyekiti, dakika mbili tu. Nimalizie.
Waheshimiwa Wazanzibari wenzangu, na hili sizungumza nyinyi mlioko hapa, vyombo hivi vinatangaza kongamano hili live. Naomba Wazanzibari wote watusikiliza. Hakuna dhambi kwenda katika tume itapokuja ukasema tunataka mamlaka kamili ya Zanzibar kitaifa na kimataifa itakayofuatiwa na ushirikiano kupitia muungano wa mkataba na Jamhuri ya Tanganyika. Na mwelekeo wa maoni wa Wazanzibari tayari umeshaonekana katika mikoa miwili ambayo tume imemaliza kazi yake. Katika mkoa wa Kusini Unguja, ambao ndio ulidhaniwa labda ungekuwa sababu ya hafidhina kutaka walolitaka, palikuwa takriban nusu kwa nusu baina waliotaka Zanzibar ni mamlaka kamili kitaifa na kimataifa ikifuatwa na mkataba na wale waliotaka mfumo uliokuwa uendelee. Ilikuwa ni asilimia 52 kwa 48. Lakini mkoa wa Kusini Pemba asilimia 74 wametaka Zanzibar yenye mamlaka kamili, halafu ifuatiwe na muungano wa mkataba. Mimi naamini hali itakuwa kubwa zaidi mkoa wa Kaskazini Unguja, Kaskazini Pemba na baadaye home ground mkoa wa Mjini Magharibi. Sasa tunasikia fununu, na ndio maana nataka mwenyekiti nimalizie na hilo. Tunasikia fununu, nimeanza na utangulizi maksudi kwamba kwenye tume huko ati wanajidanganya. Na mmoja alikutana naye katika safari karibuni, anasema watu wanadai mambo makubwa ili wapate pale pa kupatana, afu tukutane katikati. Hakuna kukutana katikati bwana. Nyinyi mmewekwa msikilize maoni ya wananchi, kisha muandike ripoti kulingana na maoni ya wananchi yalivyo. Nataka nikuhakikishie wananchi wa Zanzibar, sisi, na hili nazungumza kama mwakilishi na kwa niaba ya wawakilishi wenzangu wote, tuko baadhi hapa, lakini tuko wengi tunaunga mkono katika suala hili. Nasema ikiwa tume itajaribu kwa vyovyote vile kupotosha au kubatilisha maoni ya Zanzibari, sisi tutakuwa mstari wa mbele kuliongoza Baraza la Wawakilishi kufanya maamuzi magumu kwa niaba ya wananchi wa Zanzibar. Na katika hilo nataka nimalizie nukta yangu. Katika hilo naamini kwa sababu sijamsikia hata siku moja Rais wetu Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein akitoa kauli kama anatoa baadhi ya wasaidizi wake. Yeye hajawahi kutoa kauli kupingana na matakwa ya Zanzibar. Inaweza kuwa hajatoa kauli ya kusema naunga mkono msimamo fulani, lakini kauli yake aliyoitoa tarehe 12 Januari mwaka huu pale uwanja wa Amani, sisahau, na kitabu cha hotuba yake tumekiweka mpaka leo kumbukumbu. Na juzi kairejea tena Pemba kwenye semina ya mashehe na viongozi wa serikali za mitaa, kasema wananchi, katoeni maoni yenu kwa uhuru, serikali yenu itasimamia na kuheshimu maamuzi yenu. Kwa hivyo naamini kwamba wakati huo tume ikija ikisaliti, mimi siamini, naamini watu wajiheshimu wale, naamini watu wazima wanajiheshimu, lakini wakija wakijaribu kupotosha au kubatilisha au kwa lugha siku hizi wanasema kuchakachua, rekodi zote tunazo, tunawaambia Zanzibar hapatatosha. Na tukisema hapatoshi, hatuna maana kwamba tutatumia ubabe au tutatumia fujo au tutatumia nguvu. Tutatumia njia za amani za kidemokrasia kupitia taasisi ambazo wananchi wa Zanzibar wameziweka, ambayo juu kabisa Baraza la Wawakilishi, kufanya kile ambacho Wazanzibari wanakitaka. Kwa hivyo mmesema kwamba mnataka kupumua, au sio? Wazanzibari wanasema wanataka kupumua. Wengine kule wanatuambia kwamba sisi ni mzigo, wamechoka kutubeba. Mimi huambia tutueni. Kwa nini unaendelea kubeba mzigo ambao unakuelemea? Tutueni. Kwa hivyo maamuzi yenu ya kupumua, ikiwa kuheshimiwa Baraza la Wawakilishi, na kuhakikishieni kabisa tutalisimamia, na siku hiyo ikifika, hata ikibidi kuachia ngazi patatika ngazi, lakini msimamo wa Zanzibari utasimama. Na naamini jumuiya ya kimataifa ambayo imewakilishwa hapa inatusikia, na kwa sababu tutafanya maamuzi yetu kwa misingi ya amani na demokrasia, na wao watasimama na Zanzibari katika kuhakikisha kwamba Mzee Moyo na wenzake wanarudi New York kwenda kuipandisha bendera ya Zanzibar katika Umoja wa Mataifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, umenivumilia, sikuchukua kama mwenzangu Mheshimiwa Mansur nusu saa, umengoja dakika 5 na kushukuru sana, asante sana.